Naibu wa Rais William Ruto amewataka magavana kuwekeza katika miradi ambayo itawasaidia wananchi ili matunda ya ugatuzi isambazwe hadi mashinani. Ruto aliyesema haya huko Kwale wakati wa kufunga kongamano la kuwafahamisha magavana majukumu yao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naibu wa Rais alionekana kutilia mkazo uwekezaji mwafaka na kurahisisha taratibu za kufanya biashara ili wawekezaji wapate mazingira mazuri na hatimaye mapato kwa kaunti.
And we already, under the Ministry of Industrialization, we already have priorities that have been identified through research for every county. It is my very honest expectation that every county government may want, even though you will do your own work, you may want to see what research at the national level has identified for your county. And we want to work with you as county governments to leverage on areas where you have competitive advantage in your county and develop those areas faster, better than the other areas that you don't have a competitive advantage.
Ruto akasisitiza kuwa serikali ya kitaifa ipo tayari kufanya kazi kwa karibu na serikali za kaunti na kuwa wao ni wenye kushabikia ugatuzi, kwani maeneo mengi yamebadilika kutokana na ujio wa serikali za kaunti.
I believe that when it comes to devolution, we are of one mind, one heart, and that we are one in the same road, walking in the same direction.
There will always be issues. There will always be areas where we don't agree. There will be some areas where there will be some misunderstanding. The solution is not in a shouting match.
But I'm a strong believer that we are heading in the right direction. However, good judgment comes from experience. The council is wiser in matters devolution.
Magavana wameonekana kumtaka naibu wa rais kutafuta mwafaka wa malimbikizi ya madeni, hasa magavana wapya ambao sasa wanadaiwa mabilioni ya fedha. Francis Mtalaki, KTN News.